Haijalishi
It doesn't matter
unaishije ishije, ila sisi mbingu tunatambua kilichoko ndani yako.
how you're living. But as the heavens, we recognize what's inside of you.
Sisi mbingu hatujui kazi unaoifanya ya kupepeta.
We heavens don't recognize the wheat.
Hii kazi ya kupepeta hatujakupa wewe, lakini tunachokijua sisi tukikuangalia Gideoni ndani yako, tunaona kuna biashara kubwa sana ziko ndani yako.
You're beating the wheat we didn't give to you. But when we look at you, Gideon, inside of you, we see great.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Gideon.
Unatokea wapi?
Natokea tu hapa hapa Dar es Salaam.
Ni mara yako ya ngapi kuja kanisa la The Reality of Christ?
Reality toka mwezi wa pili mwaka jana.
Ni kitu gani kilitokea wakati mtumishi wa Mungu anafundisha neno? Unaona kama ulikuwa unapata shida, ni kitu gani wewe ulikuwa unaona au ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria, unakihisi? Nini zaidi ambacho kilitokea?
Nahisi ni kama kuna nguvu ambazo ziliingia ndani yangu na kichwa kikaanza kuuma, alafu nikawa sijielewi hivyo. Kuna kama nguvu ambazo zilijaa nyingi ndani yangu, alafu kama kitu kime pop up ghafla au kama upigwa na shoti umeme hivi. Ndicho ambacho kwa kimetokea.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Bado siko comfortable kwa sababu bado naendelea na maombi, lakini kichwa bado kinauma kwa mbali, lakini at least ile hali imeondoka.
Amen. Mungu akuponye, Mungu akupiganie. Amen.
Asante sana.